Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kometi yangu kwa sababu Juma Choki ni mdogo wangu na nishampaga sparring sana, na Nasibu ni mdogo wangu vile vile, ni bondia ambaye ni mzuri na sio mbaya, kwa sababu hata fight mmeiona yenyewe ilikopo mzuri, lakini Nasibu kilichomharibia ile lockdown ya kuanguka chini ile ndio imempotezea malengo yake. Yeah.
Inasemekana mabondia wote ambao wewe umewapa sparring hapa wameshinda. Ni nini siri ya mafanikio kwa hili kwa Fadhili Majiha?
Ni mara nyingi sana nikiwapa sparring huwa naelekeza na ngumi ambazo wanataka kucheza. Kwa sababu unaweza kukuta unacheza na bondia huenda na mapungufu tumbo au kichwa, kidevu. Kwa hiyo naambia unapocheza lazima ucheze design hii. Na mimi nikimpa sparring bondia yoyote lazima akafanya vizuri kwa sababu nampa changamoto ngumu sana, tofauti na mabondia yote.
Ngumi imenyoka mwezi wa 7. Tarehe bado sidhani kama tarehe 20.
Tarehe 20. 20 iko wazi.
Iko wazi tarehe 20.
Yeah.
Unakwenda kutetea mkanda wako. Waambie sasa Watanzania hapa maandalizi yako mpaka sasa yakoje na unaenda kujiandaa kwa namna gani kuelekea tarehe 20?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na naishukuru management yangu HB Sadek kwa maandalizi mazuri. Mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri na namuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima ili twende tukaoneshe ngumi ambazo zimenyooka. WBC baada ya kupigwa Bongani Mahlangu atapigwa na South Africa mwingine. Yaani kipigo kiko pale pale.
Unaahidi KO safari hii?
Inapatikana knockout. Yaani inapatikana vizuri tu kwa sababu nimetrain vizuri kwa muda mrefu na niko vizuri. Napenda kuambia Tanzania wajitokeze kwa wingi na waweze kusapoti kwa sababu anaopigana ni Mtanzania mwenzao na anaenda kuheshimisha tena Tanzania kwa mara ya pili. Yaani alipigwa Bongani Mahlangu ambao ni profesa, na huyu anaokuja sasa hivi South Africa anapigwa vizuri tu. Tunazima mapiano tunachezesha singeli. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale.